Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Nimekuja kwa niaba ya Katibu Mkuu Profesa Abel Makubi kupokea msaada wa dawa kwa ajili ya kampeni ya minyoo pamoja na kuongeza virutubisho kwenye miili. Kwa hiyo tumekuja kupokea dawa ambazo zimetolewa msaada na shirika la World Vision ambayo kwa hali ya kawaida msaada huu tunaupata kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuimarisha na wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali nchini wakiwemo sekta za afya. Kwa hiyo kutokana na ushirikiano huo, shirika la World Vision liliweza kuona changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika kuhakikisha kwamba tunawezesha watoto kupata dawa za minyoo, lakini vile vile kupata vitamini A ili kusaidia kurutubisha afya zao na kuweza kuendelea na shule na vitu vingine. Dawa hizi zimekuwa zikitolewa mara mbili kwa mwaka, tunazitoa mwezi wa 6 na mwezi wa 12 kwa lengo la kupunguza au kukabiliana na kiasi cha minyoo kwenye miili ya watoto ili wasiwe na upungufu wa damu, kwa sababu kwa sehemu kubwa minyoo imekuwa ikikausha damu na kusababisha magonjwa mengine kwa watoto. Kwa hiyo tumepata msaada huo leo ambao thamani yake ni zaidi ya milioni 341 za Kitanzania. Ni msaada mkubwa ambao utatusaidia kuendesha kampeni yetu ya deworming ambayo tunaifanya mwezi wa 6 na wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo niombe tu wenzetu wa Tanzania huko waliko, dawa hizi zimeshapokelewa na zimepita taratibu zote za ukaguzi mpaka kufikia hapa. Zimeweza kuhifadhiwa kwenye maghala ya MSD. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 6 MSD watazisambaza kwenda kwenye vituo kwa ajili ya wananchi kuanza kampeni na kuweza kupokeza dawa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5. Kwa hiyo niwaombe tu zitakapofika wakati wa ajili ya kuanza kutolewa na kutumika kwa wananchi, basi wananchi waweze kuhamasisha watoto waweze kupata dawa hizo ili kuweza kukabiliana na viwango vya minyoo ambavyo vinakuwa viko kwenye watoto, lakini vile vile kupata virutubisho vya vitamini A kwa ajili ya kuongeza afya bora kwa mtoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana shirika la World Vision kupitia mkurugenzi wao Gilbert, lakini vile vile kuna World Vision Canada na World Vision America ndio waliochangia kwa pamoja kununua dawa hizi na kuzileta, na zimeletwa nchini zikapokelewa na uongozi wa World Vision Tanzania chini ya Gilbert, lakini vile vile leo hii tulikuwa na mkurugenzi Mayala kwa ajili ya kutukabidhi na tumeshaupokea kwa niaba ya serikali. Tupo tayari kwa ajili ya kuutumia kwa matumizi ambayo tumeandaa ufanyike au utumike kwa namna hiyo. Asanteni sana.
Kipekee naomba kuishukuru Wizara ya Afya kwa kunipa support katika kuhangaika kutafuta dawa ambazo hitajio ni kubwa, ambalo kwa kweli watoto wa shule wanahitaji, na si watoto wa shule tu, watoto wote wanahitaji hapa nchini. Hitajio ya dawa hizi ni kubwa. Na pia vile tunashukuru hawa World Vision ambao wameliona umuhimu wa kuipa upaumbele swala la kutoa dawa za minyoo.
Kwa kwetu sisi kama MSD imetupunguzia mzigo wa utafutaji wa dawa hizi, na niahidi kwamba nitazitunza vizuri mpaka mwezi huo wa 6 wa 7 ambapo kampeni itakapoanza. Pia vile vile kwa kuwa tatizo linaonekana kwamba uwezo wa nchi kutengeneza dawa zake yenyewe ni mdogo, ninadhani viwanda ambavyo tunavyoenda kuviimarisha sasa hivi vitaweza kutengeneza dawa hizi kiurahisi na zitakuwa zinapatikana bila matatizo. Kwa hiyo nadhani tupate msukumo na support kubwa kutoka kwa wananchi wote waelewe sasa hivi nchi kama anavyosema Mheshimiwa Rais inatakiwa jitegemee kiviwanda. Dawa hizi tumeanza kuhangaika tokea mwaka jana mpaka saa hizi ndio zinakuja, ambapo kama tungekuwa na viwanda vyetu sisi wenyewe angepress tu leo, kesho angezipata. Kwa hiyo swala la kuwa na viwanda vyetu kujitegemea ni muhimu. Kwa hiyo naomba niwashukuru tena Wizara ya Afya kwa msaada wenu. Kwa kweli nitawatunzieni dawa zenu vizuri mpaka muda utakapofika, nitazigawanya kama jinsi ilivyopangwa. Asanteni sana.
World Vision inafanya kazi kwa karibu sana na serikali na wizara mbalimbali husika. Na kwa sababu hiyo siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi albendazole ambazo ni 400 mg 1000, chupa 884 na zingine pia 606, lakini vitamin A pia zipo zaidi ya chupa 372 na vitamin A zingine ambazo ni za viwango tofauti ni chupa 2980. Na ukiangalia dawa zote hizi au shehena hii yote imegharimu zaidi ya shilingi 341 za Kitanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupatikana kwa haya yote. Tunajua kabisa kama shirika la Kikristo kwamba ni mkono wa Mungu umetusaidia kufika hapa tulipofika. Najua kabisa hali ilivyo sasa hivi duniani, nchi nyingi zina changamoto kwa sababu ya uviko 19 kuweza kupata fedha na kuweza kusaidia au kushiriki, lakini tunamshukuru sana kwa ajili ya World Vision Canada na World Vision America kwa kuweza kushirikiana nasi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.